Hello guys, welcome back to Made of Arts Production. Of course, I'm your guy Austin Bravin, the director of Made of Arts. Guys, first of all, mtaka kuwashukuru sana pale YouTube, comments, likes, subscribe, you are the best. Leo mko wengi hadi siwezi wataja nyinyi wote, but feel loved. With me hapa mnaona leo niko na watu wawili, one bazu and one lady. Mrembo wetu mmoja, najua mmemiss sana. Hajaionekana huko kwangu but leo ameonekana. So msijali, ni vile niko na maswali mingi ya kumuuliza. The same way mliniambia mko na maswali. Ni hapa leo mmuulize. Sawa sawa? DCI, welcome on set.
Thank you very much. Yeah, thank you for hosting me. And nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Thank you.
Yakobo. Yakobo, welcome on set.
Thank you so much. Thank you so much. Actually, I guess it is my second time.
Yeah, second time.
Thank you so much.
Hebu ngoja kwa DCI. Manzee, umepotea sana. Tukuoni. Hey, kwani investigation manzee, naona niko una investigate kila mahali. Umepotea sana tukuoni huko, nimekutafuta. Hadi nashindwa kwani ulienda wapi? Nikiuliza Yuzzy hapa, Yuzzy pia ananiambia tu vitu zake. Otherwise, how have you been?
I've been fine. Yeah, I'm thankful. Nimekuwa sawa.
Because first of all, DCI, kuna fan wangu pale mmoja na ajui DCI ni nani. Kuna wengine wanakujua, wengine hawakujui. Wanataka kujua who is DCI. Just a brief introduction of you.
Goodness. Okay, hello dear viewer. Naitwa Akenga. Kama umefuatilia story ya Pastor Show, you'll get to know me better. Ama kama hujafuatilia, kindly enda uangalie, ufuatilie story ya Pastor Show. It's been a journey, and if you flow with it, you'll get to understand why inaitwa DCI and why inaitwa Akenga. Thank you.
Oh, thank you so much. Umesikia, so kama uko na kesi yoyote, she's the person. She's the person. Atafuatilia yote, atakupea majibu. Sawa sawa. Yakobo.
Just call me Yuzzy.
Sawa sawa. Yuzzy.
Yes.
First of all, nataka kuwashukuru sana. You know, si easy kuita msee ache kazi yake akuje.
Sure.
Yeah, so nataka kuwashukuru sana. I understand for real aliniambia alikuwa busy sana, but ametake time yake kufika hapa. The same way ulikuwa ups and downs ukimbia huku na huku, but umefika. So guys, thank you so much.
You're welcome.
Yeah. Now let me welcome you officially now to the show. Okay? Now tunaanza with just the issue at hand. About the Doreen's issue with Shiba. I understand Doreen is your sister.
Yeah, sure.
And I'm sure unajua kitu inaendelea yote nini inaendelea. And I'm sure uko na kitu ya kutuambia about that. So what can you say about the scenario yenye inaendelea kila kitu?
Unajua kitu moja, sorry for that. The big theme ama the big thing about this issue of Shiba, Doreen, kila wakati, she's because of love. Mapenzi, mapenzi, mapenzi ndio inafanya hizi vitu zote zi happen. Ukisikiza Doreen vile anasema ako in love. Ukisikiza Shiba vile anasema ako in love. Ukisikiza Steve, kwani mimi nimekosea? You get the point? So hii story yao ya sijui hapa pale hivyo like that is because of mapenzi. Unaona? So I on my side have to talk to my sister na akaniambia that but actually kama before, actually I haven't told you, I have another YouTube channel called Shikanisha the Dots, but right now it's terminated.
Yes.
I don't know till when, I don't know what really happened.
Because actually nimetafuta leo morning. I was like, ai, hatushikanishi leo dots.
Leo amshikanishi dots.
Nashinda zimeenda wapi?
Actually hata kama if I sent the link before ipotee, ukiguza itakwambia it is terminated, of which madam is working on it and everything is well. So I talked to my sister before ipotee, na ako actually 100% in love with Steve. Ako 100%. But the point is, nikamwambia cheki sis, this is a family tumekuwa tukisimama nayo sisi sijui lini, kutoka I don't know when. Mbona sasa imefikia to that extent that lazima tena ukue uingililie hiyo story katikati, unaona? But according to vile tulikumbuka, there is a time tumekuwa coast, tumekuwa ukitafuta ukweli, uchunguzi pale hivyo, but we reveal actually the three secrets, but yenye tuko saa hii it has come to pass.
Yes.
Even madam can tell you, because the big thing, the secret number three ilikuwa Sorry, Shiba to get married, aolewe na Steve, and then so that Maxwell can get access to Shiba very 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 fast. Na ukumbuke that Shiba, the family and everything, wamekuwa wakifight kila wakati to get their stuff.
Yes.
Wamekuwa wakichangamka vile watapata vitu zao, watakuwa in a happy family together. So because actually there's a time Maxwell alikuwa amesema that he want me to be his brother. Na sijui kama sahii anaendelea na brotherhood, I don't know. But tutakuja tu kujua with the time. I get. So vile alikuja pale hivyo, I think alikuwa anataka nimsupport so that we join hands together, we work with we malize nani Shiba kila kitu, unaona? But mimi sikuitikia. Sasa the next option amechukua Steve. But according to the secret of Likoni, hapo kwa the seven steps, Maxwell asha succeed in one because Steve officially said that they are working together, of which hatujui kwa nini amechange like that. Unajua it's good to be neutral at times. Usiseme oh ni Steve ako na issue, oh ni Shiba ako na issue. Sikiza both sides, shikanisha dots, come up with something. Yeah.
DCI, Doreen wants Steve back. Keeping in mind, Shiba na Steve were married. Sasa tutasema that bado wako married cause to Steve asha divorce Shiba the same way Shiba alikam to camera akasema asha divorce Steve. Naona? So according to you, what's your take about this?
I'm disappointed. I am totally disappointed. Na nimekuwa nikisema hii kitu for the longest time. Like, how can I be fighting for these people from the beginning and then at the end of the day they end up separating? It's like they're taking my energy for granted. Okay, I know that mimi nilikuwa nimeweka roho yangu yote hapo, but hey, that is not the way it should go. Anyways, unajua they are adults, so the decisions that they made, they have their own personal reasons. So mi siwezi judge because mimi I did my bit and then nikawachia wakae waishi. Like I actually wanted it to be a happily ever after kind of life. Unaona? But on the other side, Doreen, unajua mapenzi ni kitu funny sana. Yes, Doreen was in support of Steve and Shiba getting back together after Shiba had issues with Yuzzy and Steve. Unaona? Wakarudiana and then they confessed their love, wakasema it's okay, we will get married, we'll have a wedding. But unajua love sometimes tends to be stupid. Unaona? So kumekuwa na issues kati ya Shiba na Steve. And then Doreen akaona, ah, wow. Kumbe sikukuwa nimeachana na Steve kabisa. I can actually go back. Kwanza after venye alisikia that they've divorced, she felt like, let me be the consoler. See, that's what she did last time. She was there for him. She was the support, the shoulder to lean on. She was everything to Steve. Hata Steve aliconfess ile time yenye walikuwa wanataka kufanya harusi. In as much as there was magic involved, kuna some smaller percentage yenye ilikuwa ni genuine, unaona? So that is the major reason. Kuonyesha right now bado tu Doreen akona ile Doreen akona ile mapenzi kwa Steve, but she's kinda confused. She's hayuko sure kama aingie ama atoke. Mkono, mguu, sorry, mguu moja iko mbele, mguu moja iko ndani, ingine ndio bado anaipigia pigia mahesabu. That's my take.
Unajua I hosted hapa Steve na nikiongea na Steve about the issue now between Doreen and Shiba, kitu Steve aliniambia ni moja. He is talking to my ex, a bad thing. Juu kulingana na Shiba, Steve alikuwa anaongea na mademu wengine wakiwa kwa bed, hadi alikuwa anaongea na mademu wengine, na Shiba alikuwa na claim one of the ladies alikuwa Doreen. Unaona? And now the same question pia nikuja nikauliza Doreen juzi, nikamuuliza Doreen, mbona unaongea na Steve keeping in mind alikuwa married to Shiba? Kitu aliniambia ni moja, first love never dies. Ile love ya first love haiwezi kufa no matter what. Unaona? So does it, hii inamaanisha that hawa watu Wako pamoja ama? Cause hapo pia mimi ndo bado sijaget. Does it mean hao watu they are dating already?
Actually, ukisikiza both sides, hapo ndipo sasa nasemanga unashikanisha dot. Because if she's saying like this, Steve anasema hivi, then that means maybe okay, ukisikiza Shiba akisema that Steve alikuwa anaongea na wanawake akiwa hapo na one of them alikuwa Doreen. So that means they have a history yenye sisi wenyewe hatujui.
But unajua,
Aha.
as a woman, I will not be comfortable when my own man talks to women tukiwa kwa bed. That is our time. So what Shiba did was very wrong. She was not supposed to tolerate whatever was happening. And then something that ilikuwa worse sasa yenye alifanya na hakujua itamfikisha at this point ni kufanya Doreen kuwa friend wake, kuwa confidant wake. Unaona? Yes, Doreen had changed, but love never dies. It's not about true love, but love never dies. Unaona? It's very easy to trigger that feeling. So venye alikuwa friend yao and then they used to talk and Shiba was comfortable about that, that is the time that it blew up. That is the time that it grew. Unaona? And Shiba was blinded. Okay, I don't know if I actually don't think love is blind. Love is not blind. It's only that we ignore the red flags. Unaona? That is why people say that love is blind. For me, love is never blind. So what Shiba did, alikuwa na ignore. Yeah, how can a woman in her right senses tolerate a man talking to other women during our time, like the time that we should be spending together? That is very bad. Hiyo ndo kitu actually ilifanya hii mambo yote ilipuke. Because you cannot just wake up and then say, it's over. No. Ini kitu you grow. You grow pole pole, pole pole. And by the time you realize, it's too late. Yeah. So the worst decision they made was to make them, for Shiba making Doreen her confidant and then making them the family friend. That Shiba and Shiba, sorry, Steve and Doreen had a past. Na walikuwa na migogoro sana before Doreen akubali. Yeah. That's my
Now on your point, umesema that love never dies. Now does it mean we should not blame Doreen ama?
No one is to blame and everyone is to blame. You get my point? When I say no one is to blame, we cannot blame Doreen, we cannot blame Steve, because iliwahi happen, unaona? But personally, okay, let me not blame anyone, but I cannot allow my man talking to other women and I'm comfortable. Yes, she's our friend, but how can I be comfortable?
So that means wako na issues zingine hatujui, sio? Because if unaongea na wanawake wengi, okay, mimi sijaoa actually, that is fact. But hata kama niko na my mamas, I have to respect that time, lazima nimpatie hiyo time, na get. So that means kuna vitu hatujui.
Exactly, that is what I mean.
Umenipata? Hatujui. It is them to talk na hakuna mtu anaongea.
Ni wewe ndo ujui.
Eh?
Ni wewe ndo ujui.
Mimi unajua kitu moja ni wako on the same bed, right? Ati naongea tu na simu namaliza tunalala. Aje. So kuna kitu imefichwa hapo katikati ama aje? Just
Yes, juu according to Steve alisema marriage yake it was like a living hell.
What? Yeah.
Yes, according to Steve,
I remember.
Yeah.
marriage yake ilikuwa like a living hell. Hadi aliconfess time nilimhost hapa akasema, "Yes, my marriage was a living hell." So does it mean, okay, according to many viewers walikuwa wanasema that juu Steve alikuwa na, should I say alikuwa anadekeza sana Shiba ama like alikuwa anadekeza sana Shiba, like he was there always for Shiba, like hakuwa anatulia kaa hajaona Shiba.
Sorry? Yeah.
Does it mean that now Shiba will take advantage of that and akaamua kuumiza Steve?
Actually, there's a time I talked about that stuff. Juu unajua kuna mahali ilikuwa imefika mimi nasema hizi mandoa zenyu ziwachane nazo. Because kila saa wakikosana Steve ndo huyo anakuja analia.
Shiba wanarudiana. Shiba kitu kile ni vitu petty petty. So that means hizi vitu bana zina it is they are becoming worse right now. Umenipata? So saa hii it is them. Unajua kuna kitu poa na mimi nakwambianga, be yourself. Sema mimi na Shiba tuko na hii kitu inatusumbua. The first thing ilitokea pale hivyo ati wapati mtoto. Shiba akasema that they have been sleeping with Steve for sijui lini, but hawapati mtoto. Hawapati hata kidogo. Nikamuuliza Shiba, let me ask you something. Have you mume try at least kwenda kwa a counselor, hospitali, vitu kama hiyo? Anasema mimi nataka but Steve hataki. Steve ukimuuliza on his side, because mimi mwenyewe nampigianga simu, zingine ashiki, zingine ashika tu na madharau, naona yenyewe hata kama maybe I'm too much na wewe ni mtu mzima, jitembeze. Akasema oh, Gio, you should not be part of my family, it is my family, it is my home, so huwezi niambia kitu. And I have
Steve aliadmit akaniambia yes, aliblock kila mtu ndio aishi life yake. Na pia mimi aliniona nikiendelea kumsumbua atani block. So automatically aliblock kila mtu.
So ndo nasema yes, mimi aliniambia ni familia yake, sifai kuingililia, unaona, but mimi nienda pale hivyo as a brother, not just like nilienda tu because I was there, unaona, na hii kitu tumefight sisi wote. So this too much disappointment are the one causing all this stuff to dismantle, unanipata? So mimi nilienda tu pale hivyo kama msai, as in tukusikia his side, because siwezi mjudge niseme Steve ndio wako na issue na Shiba ndio wako na issue, but issue ilikuwa ya mtoto. Hawapati mtoto, hawapati mtoto, hawataki kwenda hospitali, hawataki ya counselor. Doreen actually alipeleka Shiba because as much as kuna issue between Shiba and Doreen, pia Doreen amefanya kitu ya maana kwake. There's a time niliona Doreen Shiba amecollapse ile time tulikuwa Coast, amecollapse akapelekwa ICU nini nini, wakasema ati oh, Doreen ndio alilipa bills vitu zote. Hatusemi ni mbaya, unaona, we are neutral. Shiba the same, kuna vitu amefanyia Doreen. There's a time Doreen alikuwa she was almost to have a stillbirth. Unapata ile time nilimpeleka hospitali nini nini, wakaongea daktari akachangamka, akaambia ni because of stress nini nini, walikuwa na issue with Melki. Now if you watch the show yenye Steve and Melki walikuwa, Shiba and Doreen, they were four of them.
Yeah. Ah, yes.
You remember that Steve and Melki were laughing, and actually tulikuwa na sana tuka address that stuff. Tukasema wasi wawili wanacheka, but mademu wawili they are so caring before apelekwa ICU. Umenipata? So the big question was, is Steve and Melki working on the same set? Because Steve admitted akasema that me myself I'm working in Max and I'm good and you should not actually kuingililia maisha yangu. Unaona? So Melki hatujui, hapatikani, aliacha bibi ni mjamzito, hata sijamuona, but she's pregnant, no one is there. So as much as tunaongea,
Okay, let